Tumeona kile ambacho kimeendelea ama kimetokea kati ya Rayvanny, PAULA na Fahyma. Nadhani sio story mpya kwako. Sasa kwa upande wa Marioo, yeye hiki ndiko ambacho amekifanya, kwa sababu unajua watu walikuwa wanasubiria kuona pengine kwa Marioo yeye atafanyaje kwa hiki ambacho kimetokea. Sasa yeye ambacho amekifanya kwanza ni kumposti mpenzi wake, au sio? Amemposti PAULA kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu baada ya kumposti PAULA akaandika, nikisikia kuhusu upendo na kuwaza wewe tu mahabuba. Ameweka kimoji cha kopa na emoji ya fire, alafu akamtagi PAULA, alafu akamaliza na kuandika I like those lips though, na kuweka vimoji vya kopa na fire mwishoni. Sasa ni posti ambayo pia imepata maoni mengi sana ya watu kwa hiki ambacho Marioo amekifanya. Nimeona PAULA mwenyewe amekuja hapa kuanza na yeye kucomment kwa hiki ambacho Marioo amekiposti hapa. Ameandika tu roho na kuweka kimoji cha kopa na kufuli, kwamba penzi lao limefungwa na kufuli haliwezi kuvunjwa. Lakini pia nimeona comment ya Juma Lokole, yeye ameweka emoji ya kopa tu. Hanscana amekuja kuandika akamwambia Marioo kwamba kaa mbali na rafiki zake, dada yake wa kazi dukani. Umeona eh? Lakini pia huyu ameandika unaturingishia demu mwenyewe, WCB nzima ishapita, naye Simba, Konde Boy, Vanny Boy. Alafu mwisho ameweka kimoji cha kucheka. Huyu akaandika mna uhakika huu ni mwandiko wa Marioo? Anauliza Omari, huyu dogo mi namjua vizuri, ukifika mwezi wa 12 niite mbwa, kama sisi tumechapa hadi tukakimbia. Mwingine ameandika mwenzio alivyoachwa kaambiwa mfupi kama Red Bull, na wewe ukiachwa atasema mfupi kama Smart Jean. Huyo kaandika kaka, usijali maneno ya watu, pambania penzi hilo. Nimeona pia comment ya Louis ameandika vita ni vita mura. Huyo hapo ameandika hapo mkiachana atakuja kusema siri zako zote. So haya ni maoni ya baadhi ya mashabiki kwa kile ambacho Marioo amekifanya, kumposti mpenzi wake na kumwandikia maneno matamu ya kimahaba. Umeona hiki ambacho pengine watu wameandika hapa. Niambie mtazamo wako ni upi, wewe pengine una lipi la kuzungumza, kwa sababu tunafahamu sasa hivi kuna vita ya maneno mtandaoni. Ni PAULA, Rayvanny, Fahyma, unaelewa kile ambacho kimetokea. Tuambie maoni yako ni yapi, lakini pia tukumbushane kuhusu Vodacom, kwa sababu kuna mtandao alafu kuna mtandao super wa Vodacom. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na Vodacom utapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukituma na kutoa pesa kwa M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000, na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Hupo hapo, na ndio maana Vodacom ni zaidi ya mtandao.
Donald Esco Donald. Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald. Mwamba. Oh yeah.